Mimi nafurahia kama kijana na kama mfuasi wa Eric Omondi. Eric Omondi ameonyesha uongozi, ameonyesha yeye anaweza kuwa kiongozi. Ukiangalia katika haya mafuriko ya maji, Eric Omondi amefanya kazi. Ukiangalia Kibera, ukiangalia Mai Mahiu, ukiangalia Mukuru kwa Reuben, Eric Omondi amesaidia watu na timu yake inaitwa Sisi kwa Sisi. Mimi ninasema kama Eric Omondi anaweza tumia rasilimali zake binafsi kusaidia Wakenya, kama angekuwa yeye ni kwa serikali angeweza kusaidia kiasi gani? Mimi kama mfuasi wa Eric Omondi ambaye ninamfuatilia kwa sana na ninaona maendeleo anayofanya, mimi ninasema saa hii vijana tufunguke macho na tufunguke macho na Eric Omondi, maana Eric Omondi yeye amestahili hata kukua kwa hii kiti ya Lang'ata. Ukiangalia Eric Omondi vitu zenye anafanya, mimi nimemfuatilia, nimeona. Ukiona Mukuru kwa Reuben amechukua familia 10. Hizi familia 10 anawalipia rent, anawapatia shopping ya miezi 2. Unaona, huyu ni Eric Omondi, ndio hii anawapatia mpaka pesa za kuanzisha biashara. Huyu ni Eric Omondi. Ukiangalia Eric Omondi ndio huyu Mai Mahiu ameenda huko amesaidia, ameenda huko mpaka timu ya Sisi kwa Sisi wananunulia hawa watu wa Mai Mahiu wenye walikuwa wamebebwa na mafuriko ya maji, wananunuliwa mashamba ili wakae mahali pazuri. Huyu ni Eric Omondi ambaye mnamuita comedian. Mimi ninasema kwa sasa sasa hii mnaweza kumdharau Eric Omondi, lakini hata Biblia inasema vizuri sana, jiwe walilodharau wajenzi lilifanyika la pembeni, na Eric Omondi anaenda kufanyika jiwe la pembeni. Mkubali mkatae, huyu tayari uongozi wake ushaonekana. Mimi ninasema Eric Omondi yeye ndiyo kiongozi, na Eric Omondi yeye ndiyo atakayesaidia watu. Watu wa Lang'ata, fungukeni macho, mwache kudanganywa na Jalango. Jalango anawadanganya, na mkitaka kujua Jalango ni chameleon, yeye amekuwa ODM. Dakika moja ndio huyu amekimbilia ameingia UDA. Huyu ni chameleon, anawadanganya kwa sasa tu sahihi, ili mumrudishe tena. Mkishamrudisha ndo mtajua tabia zake, maana matabia hazita manifest sahi. Sahi zimejificha. Hata nyoka ukitaka kumtoa kwa shimo lazima uchukue moto uwakishe hapo. Ile hiti ya nyoka, ile hiti ya hiyo moto ndio itafanya nyoka atoke kwa hii shimo. So kwa hivyo ile kitu chenye kiko Jalango amejificha tu kama nyoka, amejificha ndani ya shimo, anawadanganya. Mimi ninawaambia kama vile Uhuru Kenyatta alikuwa ameambia watu wa Mlima Kenya, msichague huyu mtu, wakakosa kusikia. Leo hii Wakenya wanalia. Hata mimi ninawaambia msikubali Jalango awadanganye, msikubali. Yule mtu ambaye yuko sasa na ameshaletwa na Mungu si mwingine ni Eric Omondi. Eric Omondi yeye ndiyo kiongozi ambaye atakuja kuongoza Wanalang'ata. Wachaneni na huyu mtu ambaye anawadanganya. Huyu ni kiruka njia, huyu ni chameleon, anabadilika marangi, yeye haeleweki. Amekimbia sahi, ako kwa serikali, ana support ya serikali. Mimi nasema Eric Omondi yeye sio kiruka njia. Eric Omondi si muongo. Huyu mtu wa Jalango, wewe
Eric Omondi, ita huyu jamaa umpe kazi.
Huyu mtu wa Jalango atoke hapa.
Jalas damu.
Wacha nikwambie, Watu wa Jalango Unaona hata wamevaa vinyasa.
Jalas damu. Wacha nikwambie Wacha nikwambie kitu moja bro.
Ona wamevaa vinyasa. Ona mtu wa Jalango.
Eric Omondi Ona, sikiza.
Suruali ya kulala.
Eric Omondi atakusaidia kwa kamera public pali watu wako. Eric Omondi ukimpigia simu eti hello, nakupa njaa, hawezi shika simu.
Eric Omondi alishika simu yangu.
Mkora huyo. Mkora.
Eric Omondi nakwambia watu wa Jalango wako na vinyasa.
Akununulie jacket, akununulie jacket.
Angalia watu wako. Tunavaa vizuri.
Tumechoka kuona hii jacket.
Eric Omondi tunakuambia unatosha. Na mimi Eric Omondi nakupea namba yangu ni 0791 42 85 23.
Mtumie unga akonja. Amefungiwa nyumba.
0791 42 23.
Jalas, Jalas damu. Jalas.
Eric Omondi tosha.
Jalas tibim.
Eric Omondi bingwa. Eric Omondi 2027 mbunge Lang'ata.
Bana, hii ni ya Jalas. Eric Omondi ni slay queen. Slay queen.
Kwa herini.